Mheshimiwa Balozi, mnamo tarehe 12 watu wote duniani wanasherehekea siku ya kimataifa kuruka kwa mtu wa kwanza kuelekea anga za mbali. Tunaomba utueleze historia ya siku hii kwa ufupi.
Более 60 лет прошло с тех пор, когда 12 апреля 1961 года
Zaidi ya miaka 60 iliyopita, siku kama leo, Aprili 12 mwaka 1961, shujaa wa Urusi na ulimwengu mzima Yuri Gagarin alifanya safari ya kwanza katika historia kuruka kwenda anga za mbali.
Юрий Гагарин, наш герой, герой всего человечества, совершил первый полет. Это был настолько огромный
Safari hiyo ilichagiza mbele maendeleo ya sayansi na dunia kwa ujumla.
шаг вперед для развития человечества, науки, осознания себя людьми, обществом всей Земли,
Jinsi tulivyojihisi sisi ndivyo walivyojihisi wengine kote duniani, hasa ikizingatiwa watu walikuwa wakikaribia kupata uelewa kwenye sayari yetu hii ndogo. Mpaka leo tija ya safari hiyo inaonekana katika fani mbalimbali za maisha yetu, ikiwemo uhusiano wa kimataifa.
понимание того, как мы все связаны на этой маленькой планете, что до сих пор чувствуется мощнейший импульс этого события в разных областях человеческой жизни, в том числе и во взаимоотношениях между государствами.
Jina la Yuri Gagarin limekuwa, tuseme, limekuwa neno siri linalofungua mlango wa urafiki, ushirikiano na kazi za pamoja kwa manufaa ya binadamu wote. Ndio namna sisi Warusi tunavyochukulia siku hii, na ninafurahi kuona kwamba Watanzania wanakumbuka na kujua Gagarin ni nani, na wengine wanaweza hata kusimulia historia ya safari yake ya kwanza angani.
Гагарин — это как пароль
Mimi kama balozi wa nchi ambayo Yuri Gagarin alikuwa raia wake, ninahisi furaha mno.
дружбы, сотрудничества, совместной работы на благо человечества.
Sisi pamoja na ndugu zetu wa Tanzania tutahifadhi daima kumbukumbu ya tukio hili la kihistoria lililotokea Aprili 12 mwaka 1961.
Именно так в России мы память об этом историческом событии, которое состоялось 12 апреля 1961 года.
Pengine majukumu na nafasi ya Urusi katika uchunguzi wa anga za mbali ni yapi kwa leo, na Urusi inashirikiana na mataifa mengine katika sekta hii?
Первым полетом человека в космос, о котором мы только что говорили, наша космическая программа отнюдь не начиналась.
Safari hiyo ya mtu wa kwanza angani haikuwa mwanzo wa mpango wetu wa kufanya utafiti wa anga za mbali. Mpango huu ulianza miaka mingi kabla safari hiyo kufanyika.
Начиналась она
Mpango huu ulianza miaka mingi kabla safari hiyo kufanyika, ambayo ilihitaji maandalizi mengi.
задолго до первого полета человека в космос. Естественно, это требовало очень большой подготовки.
Chombo cha Yuri Gagarin chenyewe kilikuwa satellite bandia, na mwaka 1957 ndio nchi yetu ilituma angani satellite ya kwanza bandia kutoka duniani.
Первым искусственным спутником Земли, которым, собственно, потом и являлся космический корабль Юрия Гагарина, но первым искусственным спутником Земли еще без человека был тоже наш спутник, запущенный в 1957 году.
Msingi wa safari hizo ulikuwa utafiti na sayansi, zote zikichukua miongo mingi. Hata hivyo, binadamu wa kwanza walimudu kuingia anga za mbali kwa mara ya kwanza mwaka 1957. Tangu siku hizo, mpango wetu wa kuchunguza anga za mbali umekuwa ukiendelea na kusogea mbele bila kusita, na leo kuruka kwa vyombo kwenda anga za mbali kumekuwa jambo la kawaida.
Всему этому предшествовали десятилетия подготовки научных разработок. Но можно сказать, что 1957 год – это дата, когда человек впервые заглянул в открытый космос.
Tofauti na hali ilivyo, ninakumbuka kwamba mapema miaka 60 ya karne iliyopita matukio haya yalichukuliwa kama miujiza ya kweli. Wakati huo watu wote walifuatilia kwa mshtuko mkubwa namna wanaanga mashujaa walivyoshinda anga za mbali.
И российская космическая программа с тех пор развивалась, никогда не прекращалась, не останавливалась, шла вперед.
Hata hivyo, leo licha ya kwamba safari za kwenda anga za mbali zimekuwa jambo la kawaida, ushujaa mwingi unahitajika.
Запуски
Mipango yetu ya kuchunguza anga za mbali ambayo inaendelea sasa hivi imekuwa kiwango cha juu, huku ikihitaji ushirikiano wa kimataifa kwa ajili ya kuleta mafanikio.
постепенно в наше время уже становятся практически обыденным событием. А в начале 60-х годов, я это уже помню,
Leo kituo cha kimataifa cha anga za mbali kinafanya kazi ambako wanaanga wanakoishi. Wanaanga Warusi ni miongoni mwao.
это были
Nchi 14 za dunia zinashirikiana kwenye programu hii ya kituo cha kimataifa cha anga za mbali, isipokuwa Warusi.
такие сенсации, когда люди весь мир с затаенным дыханием следили за тем, как эти герои покоряли космос.
Wanaofanya kazi huko ni wanaanga kutoka nchi nyingine. Mataifa mengine wanajiunga na kundi hili la nchi zinazochunguza anga za mbali. Nchi za Afrika na Asia ni miongoni mwao.
Но и от того, что сейчас это стало частым и обыденным делом, многие страны присоединяются сейчас к этой группе космических держав.
Tunafurahi sana kwamba familia hii ya anga za mbali inazidi kupanuka.
Такие есть и в Африке, и в Азии. И мы очень рады, что эта космическая семья пополняется.
Kwa kuhitimisha, pengine matazamio yako kuhusu Tanzania ni yapi? Je, Urusi inaweza kuisaidia Tanzania kuanza kufanya tafiti za anga za mbali pia?
Вопрос о перспективах Танзании в участии в освоении космоса, мне кажется, вполне назрел, актуален.
Kwa maoni yangu, wakati wa kujadili suala la matazamio ya Tanzania ya kushiriki katika uchunguzi wa anga za mbali umewadia, na mada hii ni ya kisasa humu nchini.
Я знаю, что у Танзании есть планы создания своего собственного спутника, и Россия может оказать танзанийским друзьям помощь, содействие как в разработке и создании этого спутника, так и в выведении его в космос.
Ninajua kwamba nchi ya Tanzania inapanga kujenga satelaiti yake yenyewe, na Urusi inaweza kuunga mkono marafiki zetu hawa wa Tanzania katika kuitengeneza na kuijenga satelaiti hiyo na pia kuipeleka kuelea anga za mbali. Ninafikiri kuwa suala kuhusu satelaiti ya Tanzania ingeweza kuwa moja ya masuala ya kuzungumziwa katika mkutano wa kilele wa Urusi na Afrika utakaofanyika mjini St.
Я думаю, что это могло бы стать одним из вопросов Для обсуждения в рамках подготовки и на самом саммите Россия-Африка, который будет проводиться в Санкт-Петербурге в конце июля этого года.
Petersburg mwishoni mwa mwezi Julai. Walakini sasa mwanaanga Mrusi Sergei Kudashevkov Yupo ziarani hapa Tanzania na anakutana na wanafunzi, waandishi wa habari na raia wa kawaida. Nimeshiriki katika mkutano wake na wanafunzi, nikaona jinsi vijana wanavyoonyesha hamu kubwa kwa mada ya anga za mbali na njia wanayoweza kuonyesha vipaji vyao katika fani hiyo. Wanaanga wetu waliwaelezea wanafunzi kuwa Roscosmos lihusikalo na shughuli za anga za mbali la Urusi linasaidia nchi nyingi zikiwemo nchi za Afrika katika utengenezaji na ujenzi wa satelaiti zao, na pia linawafundisha wanafunzi wageni wanaosoma katika vyuo vikuu vya Urusi kufanya kazi katika fani za anga za mbali.
Кстати, сейчас в Танзании с визитом находится российский космонавт Сергей Куд-Чеканов, который встречается здесь со студентами, с журналистами танзанийской общественностью. И я присутствовал на его встрече со студентами и увидел, какой большой интерес
Kila mwaka nchi ya Urusi inazidisha idadi ya malipo ya kusomea scholarship kwa Watanzania ili waweze kuja kusoma katika vyuo vikuu vya Urusi.
проявляет танзанийская молодежь к космосу и к тому, как можно себя проявить на этом поприще.
Tutafurahi sana kuona miongoni mwa wanafunzi kutoka Tanzania wanaoelekea Urusi kujifunza wanataka kufanya kazi katika fani ihusuyo anga za mbali.
А наш космонавт рассказал о том, что
Ninadhani kuwa wale wanaoota ndoto za anga za mbali tangu utotoni ni wengi na labda wote.
Роскосмос, это российское космическое агентство, оказывает содействие уже многим странам и африканским странам в создании и запуске своих космических спутников.
Miongoni mwao mtu mmoja yeyote kwa hakika atafikia mafanikio makubwa halisi katika fani ya anga za mbali. Na kuendeleza fani ihusikayo na anga za mbali kuna thamani nyingi kwa Tanzania.
И готовят студентов, которые учатся в России в разных университетах специально для работы в космической области.
Ni fani inayosaidia ustawishaji wa uchumi, utalii na sekta nyingine mbalimbali, kwa sababu kwenye anga za mbali mtu anaweza kukiangalia kilimo kinavyokuwa na kutafuta ardhi nzuri kwa mazao ya kilimo mbalimbali.
Россия предоставляет ежегодно Танзании больше и больше государственных стипендий для учебы в нашей стране.
Tukichukulia Tanzania ambako kuna hifadhi kubwa ya ardhi, tunaweza kusema kuwa satelaiti zilizopo angani zitasaidia kuangalia wanyamapori na jinsi wanavyohama.
И среди этих студентов, которые едут к нам учиться, мы будем рады видеть тех, которые хотят посвятить себя космосу.
Mtu ataweza kuangalia maisha ya kila mnyama akitaka. Pia mtu anaweza kutumia matokeo ya uchunguzi wa anga za mbali katika utafutaji na uchimbaji wa madini.
А таких, наверное, очень много, если не все мы мечтаем с детства о космосе, но кто-то обязательно проявит себя на этом поприще реально.
Na pia navigation ni sekta nyingine ambayo mtu ana nafasi ya kutumia matunda ya taaluma ya anga za mbali. Kwa sababu hiyo ndio maana tunatumia simu za mkononi za kileo. Hivyo taaluma ya anga za mbali na habari kutoka satelaiti zinazotumiwa katika kila sehemu ya maisha ikiwemo matibabu, kwani katika anga za mbali kunaendeshwa majaribio ya tiba ambayo matokeo yao yanatiliwa maanani na watu wa duniani.
А смысл в этом совершенно практически реальный для любой страны, включая Танзанию. Это содействие развитию экономики, туризма,
Nchi ya Urusi itafurahi kuwasaidia marafiki zetu wa Tanzania katika sehemu zote za uchunguzi wa anga za mbali na matumizi ya matokeo ya taaluma za anga za mbali kwa manufaa ya umma.
Наука космическая, информация космических спутников в любой сфере жизни, включая еще, например, медицину, конечно, потому что в космосе проводятся эксперименты медицинские, которые потом применяются на Земле. И во всех этих аспектах освоения космоса, использования космоса на благо человека, Российская Федерация может и будет рада оказать содействие нашим танзанийским друзьям.